Gari unanunulia msichana. Mimi ni lini ushaininunulia?
Wewe nilikuleta.
Eh?
Tunauliza nini?
Yaani mbele macho yangu.
Ulinunua gari na hujainiambia?
Mnapigana mbele macho yangu
Unatuuliza nini?
Eh?
mimi.
Unatuuliza nini?
Mnapigana mbele
Utaua mama yako na
Ngoja, wewe ndio utaniua na hiyo stress.
mnapigana mbele macho yangu. Ai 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 ai.
Ulinunua gari lini?
Wewe
Ulinunua gari na
Msipigane, msipigane,
mbele macho yangu.
hujainiambia?
msipigane tafadhali, msipigane please, please, please.
Hapana. Mbele macho yangu mnapigana. Mnapigana.
Ulinunua gari lini na hujainiambia?
Wacha gari lako lilete.
Mnapigana mbele macho yangu.
Enda.
Sasa nimeenda.
Enda.
Toka enda.
Enda kwa huyo msichana.
You don't deserve to be a father.
Bro, come here, come here, come here, bro, come here. Come here. Hello, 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 what's up, what's up guys again. Welcome again to LevyneTV. So guys, today tuko hapa hivi na another episode. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Cool Kid. Ameweza kuniita hapo hivi akaniambia like Levyne, leo nimeamua niite madhe I reveal everything. So mi nikasema that it's okay. Wacha tukuje hapa tusikie like madhe anasema vipi. So guys, ensure kwamba una subscribe, una like hii video na pia unaachilia comment yako hapo hivyo, alafu unakaa hapo hivyo hadi mwisho. Cool Kid, mambo vipi?
Oh, poa sana bro.
Uko poa?
Niko fit.
Leo umeniita hapo ukaniambia kwamba nikuje hapa hadi home. Sijui like rada ni gani?
Yes, unaona venye tunakaa. Nimeona hakuna haja tushinde tukihangaisha madhe kila siku. Mzae kiburi bado inampanda. Acha tu madhe ajue ni nini inaendelea. Kenye kita happen huko mbele, kenye kitazaliwa tutanyonyesha huko mbele. Hatuna nini.
Sasa sijui nisimame katikati yenu ama kuwe vipi?
Kuja tu.
Sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Uko poa?
Eh.
So Cool Kid ameniita hapo hivi akasema tukuje hapa, nikaona ukiuliza like kamera ni za nini, nikakwambia like usiworry, kuna venye tunafanyanga like kamera tunapendanga kuitumia because our fans wanatupatianga advice like what to do. So unaendelea poa?
Mimi naendelea poa. Eh.
So sijui kama Cool Kid umemwambia anything?
Ah, nilikuwa nataka tumwambie mbele ya kamera.
Umemweleza? Ehe. Ndio ulikuwa unataka kumwambia?
Nilikuwa nataka tumwambie hapa mbele ya kamera.
Okay, na
Sijui kama mzae alikuwa amemguzia ama I don't know.
Okay, haina shida, unaweza mshughulikia alafu rudi basi. Mbio mbio.
Shughulikia tu customer.
Madam anasema kuna customer, acha amshughulikie mbio mbio alafu arudi.
Eh.
So bro, umeamua tu like umwage mtama.
Ah, sasa tutashinda Levyne kila siku tukinini, watu wana insist madhe ajue, madhe ajue, so siwache tu madhe ajue. Kenye ita happen huko mbele tutafanyia huko mbele kifamilia and whatever, but for now madhe ajue what is happening. Mzae ajue venye atajitetea kama atajitetea ama atafanya kenye atafanya, but uamuzi wangu ilikuwa tu ile moja, lazima madhe ajue. Watu mmekuwa mkingojea, but at the end of it mmeleta madhe. So
Nisikia Guka alikuwa anasema kwamba no need, there's no need ya kumfanya nini kuweka kitu wazi.
unajua the reason mimi kuleta guka haikuwa nistopishe kuita madhe. Nilikuwa nataka aifanye like ikue haina mambo mingi na mavituko mingi, so nilikuwa tunataka kutumia a way ya guka ndio kila kitu iende tu vizuri.
Ops, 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 madha ana pressure. Unajua unaweza mwambia akuwa na pressure.
Haezi kuwa na pressure.
Kuja tu.
Haezi kuwa na pressure.
Okay. So
Atajua venye atadili na juu at the end of it, hata akifichwa later on atakuja tu kujua na maybe itamhaunt. Unaona? Yeah.
So mi naitwa Levyne. So mi hufanyanga show fulani najitanga Loyalty Test. Ushaisikia mahali?
Eh, nishaisikia road test.
Sasa nafanyanga hiyo like tunapitanga tuone kama couples wako loyal to each other ama vipi. So ika happen this cool kid hapa alinitafuta, alikuwa anataka kujua kama mpenzi wake ako loyal, so kufika atakwambia nini kilifanyika. So bro, unaweza muelezea basi hapa kila kitu then we know next.
Yeah. So mom, hii story imekuwa mrefu, haijaanzia hapa. Imekuwa mrefu very long na ni venye ilikuwa na mambo mingi. Huyu anasema, hao wanasema nisikuambie, wengine wanakwambia ambia madhe, so nikakuwa na ile ya kuna roho inaniambia nikwambie nisikwambie, but at the end of it wewe ni mama yangu, lazima tu ningekwambia. Niliita Guka tukaongea na yeye, nikamwambia about the thing, wakakutana na mzae, but bwana yako bwana ni kichwa ngumu.
Bwana, kwani si ni babako bro?
Ni baba yako pia.
Well, mahali kitu naenda kukwambia sijui kama utakubali ni baba yangu ama utaniambia ukweli kama mimi ni mtoto wake.
Eh?
Kisema tutajua. Eh, tutajua kama ni baba ama tutaongea tu.
Do you know the person naita baba? Nilimkuta kwa restaurant na mwanamke wangu mwenye nafaa kuleta nyumbani akimgift gari.
Ah,
Na wewe ndio unafuga makuku hapa, hata hakuna gari hapa, lakini alikuwa anapatia mwanamke gari.
baba yako.
Do you know that?
Baba yako.
Baba yangu huyo huyo, baba yetu huyo mmoja.
Eh, eh, eh.
Do you know that? Wewe umeambiwa kitu kama hiyo?
Hajaniambia na sijaisikia.
Haya, juzi anasema alikupeleka trip sijui nini na nini na nini. Alikuwa anataka kufunga hizo vitu.
Unajua mi the last time nikiwa na interview alisema kwamba alikuwa ashakwambia. Hivyo alikuwa amekwambia.
Baba yake hajaniambia kitu kama hiyo.
We?
Tunaona Levyne. So ya mzae alikuwa anasema tu ameambia madhe ndio tufungie hiyo story tuseme madhe anajua. Unaona? But madhe angekuwa ashaniuliza.
Ya ashai kuambia like kuna mpango ako nao maybe wa kuleta bibi ya pili ama kitu kama hiyo.
Nilimwambia aoe juu hata amefikisha miaka ya kuoa.
Ah, huyu like mzae.
Mzae hajai niambia.
Eh.
So that is the thing.
Eh?
Hiyo ndio kitu iko.
Sasa itakuwa vipi? Itakuwa vipi?
So the only thing madhe, hiyo ndio kitu nataka ujue. Mzae ameharibu ndoa yangu. Mwanamke mwenye nilikuwa nafaa nilete nyumbani the end of last year, hiyo December ya hii mwaka imeisha. It was on a Jamhuri Day, nikakuta mzae kwa restaurant na mwanamke wangu mwenye nimekaa naye more than 4 years, mwenye yeye amekuwa akiongea naye akisema kijana yangu leta huyu msichana nyumbani.
Na si ni msichana mdogo sana, rika yako ndio anataka kuoa.
Ni mdogo. Mimi hata sijui. Huyo mzee amezeeka lakini kurudisha majembe store amekataa. Alafu anasema mimi sikuripoti mwanamke nyumbani, ati hiyo sio reason kwa sababu sikuripoti mwanamke nyumbani. Now that sikuripoti, anaruhusiwa kwenda kufanya hizo vitu.
Hapana, haifai afanye hivyo.
Tabia mbaya, tabia za vijana wadogo.
Haikubaliwi afanye hivyo.
Sasa itakuwa vipi? Mzae alitoka ama ako wapi?
Hata hii ndio masaa yake ya kurudi, ako karibu kurudi.
So wewe unaonelea aje? Ni jambo tunafaa tukae chini tuongelee ama mimi niache muongelee kifamilia?
Tutaongea mzee akija.
Na leo unakaa kama uko soft, ni kama ulikuwa tu hiyo kitu hata ikushtua.
Hapana, nangoja tu mzee aingie anielezee mwenyewe vizuri.
Mama, kwani unaona kama mimi naweza kudanganya?
Sijui nipigie baba yako akuje ama namna gani?
Na mpigie.
Unajua ukimwambia hivyo anaweza kosa kukuja. It's better mimi niongee na yeye nimwambie.
Ama Levyne ampigie.
Mimi niongee na yeye ndio nimwambie akuje because ukimpigia mwambie story kama hiyo au mwania anaweza sema basi sikuje ama kitu kama hiyo.
That's the thing. Mimi hiyo kitu inanisumbua kabisa na kaa singekwambia ingenisumbua.
Hebu mpigie, labda atachukua yako. Mpigie.
Sawa. Director, nishike hiyo bro kidogo, acha nimpigie. Sawa. Acha director ongee na yeye then we know what next. So nikuulize like ushaimuona kitu kingine like ni kama ana cheat katika relationship ama kitu kama hiyo?
Sijawahi ona. Ni hata ndio nashindwa hii tabia ametoa wapi.
Because unajua wewe ulisema kwamba like kwa ndoa yenu mnakuanga pia na mvutano kidogo kidogo.
Yeah. Yaani hata kitu inanishangaza ni ati Levyne sasa umefika hapa. Si unaona venye hii boma iko? Instead huyu mama aache kukuwa anahangaika ndio huyo kidogo kwa duka huyo sijui na mzae mali yako. Yeye sijui hata kama anatoanga savings za huyu mama ndo amechanga akinunua nazo gari kwenda kugiftiana, and then mwisho anakuja kuniambia mimi ndo nimeiba hiyo gari. How is it possible?
Alikuwa na surprise yana. Alikuwa anapeana gari.
Gari na mimi mwenyewe hata baiskeli hajanibaia.
Eh? Alikuwa ana surprise yana.
Mimi mwenyewe hata baiskeli sina.
Alikuwa ana surprise yana gari.
Imagine. Alikuwa na surprise, alikuwa anapeana gari.
Gari. Alafu hiyo gari imefika ikapotea. The moment imepotea, mwenye ameambiwa ako nayo ni huyu.
Nimewahi kuja hapa nikidrive.
Hapana. Sijai kuona na gari.
Surely.
So cha tutafanya ni mzae akuje hapa.
Mimi hata nilikuwa nataka nimuingize hapa.
Hata ikiwezekana hata guka akuje, then we try and solve this because sasa tukiwa hapa tukae tukigombana kila siku kila siku, hautapata solution.
Sasa ibaki ikuwe ni vita yake na madhe.
Tutakuwa tunapigana na ni hivyo tu, si ndio? Tutakuwa tunapigana tupate solution ama kitu ingine. So the best thing, mzee afika hapa, then we know what next, si ndio?
Yeah, that is the option.
Yeah, so guys, just stay tuned, msitoke. Remember to like this video, achilia comment yako hapo hivyo. Acha tuone kama mzee anafika. Mwanzo nimepatia director ongea na yeye, na I'm hoping for the best. I'm hoping kwamba mzee atafika hapa tuone vile tutasolve. So guys, stay tuned.
Guru kidisa nilikwambia. Sasa hiyo maneno ndio sipendi.
Nilikwambia lazima tu madhe atajua.
Hiyo maneno nilikwambia sipendi mimi.
Lazima tu angejua kwa sababu we una adabu, hauna heshima na hiyo uzee yako.
Hiyo hapana.
I can't
Na kwanza hata gari langu nilijua mmeficha na mjomba wako.
No.
Liko huko Naivasha Karagita.
No.
Gari langu mlipeleka huko kufanya nini kwanza?